Penzi la Harmonize pamoja na BRIANA linazidi kupamba moto. Tunafahamu kwamba Harmonize kwa sasa amezama kwenye penzi zito na mrembo kutoka Australia, na ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana walikizungumzia. Tulimuona hata Mange Kimambi naye aliweza kuzungumzia penzi hilo na akasema kwamba huenda penzi la Harmonize pamoja na BRIANA, mrembo kutoka Australia, linaweza ikawa ni penzi zito sana na kubwa kama lile ambalo liliwahi kutokea la Diamondplatnumz pamoja na Zari the Boss Lady kutoka South Africa. Of course tuliliona penzi la Zari pamoja na Diamondplatnumz, lilikuwa la moto sana sana sana. Sasa hii sasa imekuwa ya moto kwa sababu kutoka Konde Gang Harmonize naye ameamua kuonyesha kwamba mipaka inavukwa tu, na kwa sasa hivi ameonyesha mashabiki zake kwamba anaenjoy mapenzi, ingawa kuna baadhi ya watu wamesema kwamba Harmonize kamlipa yule mrembo ili kuweza kutrend naye. So unajua tena masuala ya entertainment na vitu kama hivyo, huenda kuna masuala fulani hivi watu wanakuwa wanahisi yanatokea ili mambo mengine yaendelee. Sasa bwana, tulikuletea story ya Hamisa Mobetto akiwa na Rick Ross huko DUBAI, lakini hii imekuwa ya moto sana ya Harmonize pamoja na BRIANA, nao pia wako zao DUBAI kwenye jangwa fulani hivi wanakula maisha. Hivi unajua ukimpata mtu unayempenda unavyoenjoy bana, eh? Hata kama umemlipa. Tunajua watu wanasema kwamba Harmonize kamlipa huyu mrembo. Tulifanya interview na Juma Lokole akasema kwamba Harmonize katoa pesa hapo ili kuweza kutrend na huyu mrembo na vitu kama hivyo, na hapo hakuna mapenzi. Lakini tunaona kila siku mambo yanazidi kuwa upgraded. Unaona bana, mtoto katua zake DUBAI na Harmonize yuko DUBAI, wanakula maisha. Na tumeziona hizi picha kupitia ukurasa wa Instagram wa Konde mwenyewe. Harmonize CEO kutoka Konde Music Worldwide ameweza kutupostia na akaandika caption fulani hivi Outside. Tunafahamu ngoma yake inayopatikana kwenye album ya High School inafahamika kama Outside, imeendelea kufanya vizuri baada ya kuachia video yake, na moja kati ya video ambayo imekaa unyama sana. Sasa Harmonize kaweza kuachia picha hizo nyingi kadhaa hivi kama tatu, akasema Outside. Sema mrembo ana kishepu. Mimi kiukweli nimependa shape yake. Unajua ni wazungu wachache sana ambao wana shape. Huyu hapa mimi nasema ni mzungu wa kwanza kuwa na shepu akipatikana pale Konde Music Worldwide, na Harmonize ameamua kumuonyesha mahaba ya dhati kabisa na mapenzi yanazidi kuwa ya moto sana. Ni moja kati ya kapo ambayo inatabiriwa mambo mengi sana. Kuna baadhi ya watu wanaipa muda mchache sana ili iweze kuvunjika, lakini kuna wengine wanasema kwamba hii ni moja kati ya kapo ambayo huenda itakuwa ya moto sana. Kama nilivyokuambia, Mange Kimambi yeye aliweza kuitabiria inaweza ikawa kapo kama ile ya Diamondplatnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Wewe unasema inaweza ikawa ni kapo ya aina gani? Ingawa ni kapo ya kipekee kabisa ya Harmonize pamoja na BRIANA. Wao wenyewe wameamua kuianzisha hii kapo na safari ya mapenzi ndio kwanza inaanza na bado kabisa ni mbichi kabisa. Yani hii kapo haina hata mwezi mmoja toka wambea wameifahamu. Lakini pia natamani sana ikapo ingeingia deep zaidi, tukamwona huyu mrembo hapa Tanzania, ila wameanzia DUBAI. Huenda mrembo anaweza akadondoka hapa Tanzania alafu ikawa dope zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanadai hawezi kabisa kuja Tanzania, na kiukweli ni moja kati ya kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu sana. Lakini nimejaribu kuchunguza hapa na pale, mpaka sasa hivi Harmonize ndio anaongoza kuwa na picha nyingi sana za huyu mrembo, ingawa huyu mrembo kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye aliweza kuposti picha moja tu akiwa na Harmonize, alafu then akaweka emoji ya love, bas ikawa imeishia hapo. Lakini kwa Harmonize kaisha posti picha kadhaa hivi akimtagi huyu mrembo ambaye kwa sasa hivi nikwambie tu ameshafikisha zaidi ya followers 118,000. Mimi nafikiri hao wote ni wa Tanzania, East Africa nzima, Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi. Yani tunasema mashabiki ambao ni wa Harmonize wameendelea kumfollow na kuonyesha love ya dhati kabisa kwamba bana BRIANA, sisi tumekukubali, tumekupokea kwa mikono miwili kabisa. Hebu enjoy na huyu kijana kutoka Mtwara. Tunafahamu show ya Ibra pamoja na Konde Gang ambao ameweza kuwaalika wako zao Mtwara, lakini Harmonize akaona hapana bana, mimi Mtwara siwezi kwenda, hebu ngoja niende DUBAI kidogo nika refresh, kwa sababu nilikuwa Marekani alafu kama nimefanya kazi nyingi sana. DUBAI ni mji fulani hivi ambao naweza nikaenda nikatulia, lakini siwezi kwenda kutulia mwenyewe, natakiwa nipate bebe fulani hivi. Lakini Mungu naye akawa amembless, akawa amempata BRIANA. Of course baada ya kuposti picha hizi Harmonize akiwa na BRIANA, ni moja kati ya picha ambazo zimepata comments nyingi sana na watu wameweza kutoa makopa ya kutosha. Dondosha comment yako hapo chini na wewe, kopa ziwe nyingi sana ili kuonyesha kwamba tunakubaliana na hiki ambacho Konde Gang ameamua kukichagua. Unajua Mashabiki huwa wanaenda na upepo wa msanii. Yaani msanii akihamia kushoto, basi wote wanaenda kushoto. Si unajua zile singeli ambao wanasema tunaenda kushoto, basi wote tunaenda kushoto. Tukisema tunaenda kulia, wote tunaenda kulia. Hasa ndio hiki ambacho anakifanya Harmonize. Sasa kawahamisha kabisa watu wote na kawapeleka Australia kwa mrembo BRIANA. Kwa hiyo mashabiki wengi wa Konde Gang sasa hizi design kama wanajifunza Kiingereza hivi ili wakikutana na mrembo BRIANA waweze kuzungumza Kiingereza. How are you? How do you feel to be in Tanzania? Ni moja kati ya vitu ambavyo huenda mashabiki wengi sana wanatamani. Of course mimi pia natamani kumuona hapa BRIANA akidondoka Tanzania kama vile ambavyo wewe unatamani, na kikubwa ni wewe kuendelea kubaki na sisi kwa sababu tutakuletea kile ambacho kitakuwepo, kwa sababu Harmonize pia aliwahi kutupa dodoso kwamba huenda akadondoka. Na kama tunavyofahamu Harmonize ni mtu fulani hivi wa vitu vizuri. Sasa tutegemee mazuri pia kwa sababu album yake atakuja kuilaunch. Kwa hiyo atakapofanya launching ya album yake kwa mara nyingine tena, huenda mgeni akawa BRIANA akahudhuria kwenye album yake listening party nyingine ambayo anaweza akaifanya, kwa sababu ile alifanya akiwa Marekani. So huenda tutegemee BRIANA atadondoka hapa, lazima adondoke Tanzania na tutaona kile ambacho kitakuwa kimetokea. Unaipa max ngapi hii kapo ambayo kwa sasa imekuwa ikizungumziwa sana na baadhi ya watu wanakuwa na mashaka sana kuhusiana na Harmonize, ikiwa ni kweli yupo kwenye mahusiano au ameamua kulinunua penzi? Unajua wasanii wananunua mapenzi. Kama ni vitu tu vya kutrendi. Si unakumbuka kapo ambayo iliwahi kuzungumziwa, kuna kapo, kuna kapo, kuna kapo, lakini mwisho wa siku kuna kuwa hakuna kapo. Kwa hiyo ni kapo ambazo zimekuwa zikinunuliwa sana. Wasanii wengi wamekuwa wakifeki wakinunua mahusiano, baada ya wiki wanamalizana, kila mtu anaendelea na mchongo. Kwa hiyo vitu vinakuwa vimeishia hapo. Ni baadhi ya vitu tu ambavyo ni entertainment. Unajua entertainment ina mambo mengi sana, kwa hiyo ni vitu ambavyo sio vya kushangaza sana, ni vitu tu ambavyo unaweza ukatoa comment yako hapo ukasema hii kapo inaweza kuwa ni kapo ya ukweli, lakini unaweza pia ukasema lolote kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Ni Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto ama ni Harmonize pamoja na BRIANA? DUBAI hiyo. Tunapeperusha bendera za Tanzania. East Africa inazidi kufanya vizuri sana kimataifa. Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Nikukumbushe tu kwenye page yetu ya kwenye ukurasa wetu wa Instagram unaweza kutufollow huko kama bongo_touch. Ukienda huko bana unaweza ukatufollow afu ukapata zile update zote ambazo sisi tunakuletea kila mara, kwa sababu kule watu wengi sana wanakuwa na scroll, lakini huko YouTube tunakuletea full package. Kwa hiyo unachokutana nacho kule Instagram, ukiona kama hujakielewa vizuri, unaondoka YouTube unaandika Bongo Touch, alafu then utakutana na story kibao ambazo zinaendelea ku make headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Lakini pia Facebook huko unaweza kutupata kwa jina hilo hilo tu la Bongo Touch. Tuna page yetu fulani hivi inafanya vizuri sana. Kwa hiyo ukitufollow kule pia utakuwa umetisha zaidi. Kubwa ni kubaki na sisi hapa hapa kwa mastori kibao. My name is JS.